Mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanaendelea kwa wadau mbalimbali. Katika makala hii tunawaletea mafunzo hayo kwa waheshimiwa mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje na watumishi waandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki yaliyofanyika kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Lengo lake kubwa ni kufanya mawasilisho ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika mwezi Agosti mwaka 2022, pamoja na kutoa taarifa nyingine za kitakwimu ambazo tunazihisi zinaweza kuwasaidia sana katika kazi zenu huko vituoni, ubalozini, lakini vile vile kupata na takwimu muhimu za kitaifa ambazo naamini sana mtazitumia huko mnakokwenda. Vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nikivua koti hili la ukamisa nikiwa kama balozi mstaafu na mlezi wa wengi katika mabalozi mlioko humu ndani, I feel very proud kukuoneni jinsi ambavyo mnafanya kazi kwa ufanisi. Sasa katika mawasilisho haya, kama tulivyosema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ilibidi tuje makusudi kwa sababu mna mchango mkubwa katika kufanikisha zoezi la sensa. Mbali ya kwamba serikali iligharimia sehemu kubwa, lakini vivyo kuna component ile ya wafadhili na wadau wa maendeleo ambao kupitia Wizara ya Mambo ya Nje tulifanikiwa sana, lakini kupitia ubalozi wetu wa China vile vile tulifanikisha mambo mengi sana. Kwa hivyo leo hii tutawasilisha kwa ufupi kulingana na time, na kama tulivyosema mwanzo tutakuwa na wawasilishaji wachache ambao watawasilisha kuhusu matokeo ya sensa, lakini vile vile matokeo ya takwimu mbalimbali za kibiashara pamoja na pato la taifa, ili sasa hivi muvichukue, kwa sababu mimi naelewa kwamba mnavihitaji sana huko katika vituo vyenu mliosema.
Wote tunafahamu kwamba nchi yetu imefanikiwa kufanya sensa ya watu na makazi ya 2022, na sensa hii ilifanyika katika mzunguko wa Umoja wa Mataifa ambao tunaita the 2020 Round of Population and Housing Census. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache za Afrika ambazo zimeweza kumudu kufanya zoezi la sensa. Kwa hiyo kama nchi tunayo faraja ya kujipongeza kwa kuweza kufanikisha zoezi la sensa. Zoezi hili kwa muundo wa nchi yetu limefanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, lakini pia kwa kimataifa limefanyika kulingana na mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu ilikuwa ni ahadi katika ilani ya chama tawala, basi ilifanyika kulingana na kifungu cha 206 ya ilani ya uchaguzi 2025. Lengo mahususi la kufanya zoezi la sensa ni kuweza kupata takwimu za kidemografia, kijamii na kiuchumi kwa ajili ya mipango ya maendeleo ndani ya taifa letu, lakini vile vile kwa mipango ya mtu mmoja mmoja na katika sekta zote nchini.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba takwimu zimefanywa, zimechukuliwa, zoezi limekuwa kubwa, lakini takwimu hizo hazijaishia tu kwenye makabati. Watanzania tunapata fursa ya kuonyeshwa takwimu hizi, lakini pia sasa kujipanga namna gani ya kuzitumia katika kazi zetu za kawaida. Hili limekuwa halifanyiki huko nyuma. Kwa tunashukuru sana kwamba sisi mabalozi tumekuwa ni sehemu ya jumuiya ya Watanzania ambao idara ya takwimu inatupa taarifa hizo leo, na tumepitishwa katika mchakato wote huo. Tumeona jinsi ambavyo takwimu hizi ziko na zimekaa katika ubora. Sasa kwa nini mtu anaweza kauliza kwa nini mabalozi kule nje tupewe hizi takwimu? Ni kuisemea nchi, ni kuisemea serikali. Kwa hiyo sisi ndio wasemaji wa serikali, wasemaji wa nchi katika maeneo ambako tunamwakilisha Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini pia tunawakilisha Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo huwezi ukawa msemaji kama huna takwimu unazozisemea.
Ili takwimu iweze kuwa na maana, ni lazima takwimu hiyo iweze kuelezeka ni takwimu ambayo imepatikana mahali gani. Na sensa ambayo tunaizungumzia sasa hivi ya mwaka 2022 ilizingatia maeneo ya utawala ndani ya nchi yetu. Hakuna eneo la nchi yetu ambalo liliweza kuachwa. Kwa hiyo tuliongozwa na tangazo la serikali la uanzishwaji wa maeneo ya utawala ambalo linaelekeza nchi yetu kuwa katika maeneo ya utawala kwa ngazi ya mikoa 31, 26 ikiwa Tanzania bara na mikoa mitano ikiwa Zanzibar.
Kwa hiyo kuelewa hizi takwimu ni nyenzo muhimu kwetu kutupa nguvu ya kuweza kuisemea, lakini pia zinatuongezea ushawishi tunapokuja kuzungumza na wadau wetu, development partners na marafiki zetu, ili waelewe uhalisia wetu ukoje, iwe ni kuhusu idadi yetu ya watu, iwe ni kuhusu mipango mbalimbali na huduma mbalimbali tulizo nazo. Kwa mfano, tukiendelea kushawishi kwamba tuweze kupartner na mwekezaji kuhusu masuala ya huduma au masuala ya barabara, kitu cha kwanza anachotuuliza kwamba mna barabara ngapi, zina urefu kiasi gani, zinahudumia Watanzania wangapi, mna population ya watu wangapi. Kwa hiyo kuelewa hizi takwimu vizuri ni jambo muhimu sana, na tunashukuru sana Idara Kuu ya Takwimu kwa kutuwezesha kupata mafunzo haya, na kwa kweli yatatusaidia sana tunavyoendelea.
Zipo takwimu hizi za muda mfupi ambazo zitasaidia kama ni mwekezaji basi anapokuja aweze kujua kwamba kuna takwimu za muda mfupi zitakazomsaidia yeye kufanya maamuzi ya wapi akawekeze. Kwa hiyo takwimu hizi zinasaidia sana katika kuonesha sekta gani ya kuwekeza. Viashiria vya ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa vimeainishwa kwa aina ya shughuli za kiuchumi na tumevichanganua kutoka katika mwaka wa kizio. Mwaka wa kizio ni ule mwaka wa rejea wa takwimu za pato la taifa. Tuangalie kwa haraka matumizi ya takwimu za pato la taifa. Kwa kiasi kikubwa takwimu hizi zinasaidia katika kupima mchango wa sekta katika pato la taifa, kukadiria makusanyo ya kodi na vile vile zinatoa uelekeo wa wapi mwekezaji anaweza kwenda kuwekeza. Takwimu nyingine ambazo zinapatikana katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni pamoja na wastani wa pato la kila mtu, ambapo pia inahusisha kigezo cha takwimu za pato la taifa tukihusisha na takwimu za idadi ya watu. Vile vile takwimu hizi zinapatikana katika kipindi cha robo mwaka. Takwimu nyingine ni pamoja na mauzo kutoka nje tulizoagiza kutoka nje na ambacho sisi tumezalisha tukauza nje, pamoja na kwamba zinazalishwa na BOT, lakini sisi ni kama watumiaji wa takwimu hizo. Vile vile kwa maana ya kuwekeza, wadau wetu wengine wao wanachukua takwimu mbalimbali zinazohusiana na idadi ya watalii ambazo pia zinapatikana katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Lakini swala la pili ni kuona namna gani tunavyochakata sasa hizi takwimu na kuzitafsiri katika kuendesha diplomasia, kwa sababu kuwa na takwimu ni kitu kimoja, lakini kuzitumia pia ni jambo lingine. Kwa hiyo takwimu hizi katika kikao hiki tutaangalia pia tunayachakataje, tunayatafsiri vipi tafsiri hizi katika mahusiano yetu na nchi za nje. Tunatafsiri takwimu hizi vipi katika kusukuma kwa mfano uwekezaji, kutafuta kuleta watalii, kujua partnership tofauti tofauti, kutafuta misaada na mikopo nafuu. Tuna focus watu gani? Tukisema tunataka vijana, tujue vijana tunao focus wako wangapi, wako wapi, maeneo yenye changamoto zaidi ni wapi. Kwa hiyo hata tunapohamasisha wawekezaji tunajua kwamba fursa ziko wapi, changamoto ziko wapi. Na unajua eneo la takwimu ni moja eneo ambalo lina mgongano sana. Ukienda leo ukiprint kwenye internet utakuta takwimu mbalimbali zinazoeleza kwa namna mbalimbali, na watu wanafanya ushawishi kwa takwimu. Kwa hiyo kuna takwimu zingine ambazo sio rasmi. Sasa sisi mabalozi tunataka tuzungumze takwimu rasmi za serikali, ili tunapozungumza, tunapoisemea nchi, tunaisemea nchi tukiwa na uhakika na confidence Kwamba tunazungumza takwimu zilizotengenezwa na zilizofanyiwa utafiti wa kutosha. Kwa hiyo takwimu hizi zitatusaidia sana. Lakini eneo la pili ambalo pia takwimu hizi zitatusaidia, na tumeendelea kufanya majadiliano na wenzetu wa Idara Kuu ya Takwimu, ni namna ya kuunganisha sasa nguvu ya diaspora. Wale Watanzania ambao wako nje waweze kuelewa hali halisi ya nyumbani ikoje, lakini na sisi sasa tuanze mchakato ya kuwaelewa kwa undani zaidi wako wapi na michango yao ikoje katika maendeleo ya nchi yetu. Hili ni jambo ambalo tunaendelea kujadili na Idara Kuu ya Takwimu ili kuona namna gani tunashirikiana nao sisi kama balozi ambao tunakaa na wale wa diaspora kuweza kukusanya takwimu za mara kwa mara ili hizi takwimu pia ziweze kutumika kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hiyo ndiyo maana ya takwimu katika diplomasia.
Sasa Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa au imesanifu mfumo ambao unatumika katika kusambaza matokeo kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na ili uweze kuyapata matokeo hayo kuna njia kuu tatu, lakini kwa nyie waheshimiwa mabalozi, kwa sababu nature ni nyie ni wa kimataifa zaidi, mtakuwa na njia kuu mbili. Njia hii ya kwanza ambayo ni ya kitochi ni applicable kwa mtu ambaye yuko ndani ya nchi, lakini njia ya program tumizi kwa maana ya mobile application yenyewe pia mnaweza mkaitumia popote mlipo. Lakini pia njia ya tatu ambayo ni ya wavuti au web portal na yenyewe pia mnaweza mkaitumia. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kupakua matokeo ya sensa kwa kutumia simu janja, anaweza akaenda sehemu ya Play Store, alafu anaandika keyword au neno matokeo ya sensa. Ukiandika matokeo ya sensa moja kwa moja utaweza kupata application ambayo inabeba matokeo ya sensa, na utaangalia takwimu mbalimbali kama idadi ya watu, majengo, anwani za makazi pamoja na huduma za kijamii. Vile vile kwa kutumia wavuti, mtumiaji unatakiwa tu andike kiunganishi cha sensa.nbs.go.tz. Hapa moja kwa moja utaenda kwenye portal ambayo ina matokeo ya sensa, au unaweza ukaandika nbs.go.tz. Hii ni tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambapo utaweza kupata matokeo mbalimbali ya sensa. Na matokeo haya yanaanzia tangia tuanze kufanya sensa toka mwaka 1967. Kwa hiyo matokeo yote utayapata ukiandika sensa.nbs.go.tz.
Niwaombe waheshimiwa mabalozi, tuna ofisi zetu katika maeneo mbalimbali. Tutangaze matokeo yale katika ofisi zetu. Kila ofisi na imani tuna mabango ya matangazo. Tubandike tu Tanzania, idadi ya watu hawa, wanaume hawa, wanawake hawa, mainland wako hawa, Zanzibar wako hawa. Tumemaliza.
Tuna matarajio makubwa sana taarifa ambazo mlizozipata mtazitumia sana katika shughuli zenu za kila siku huko balozini. Naelewa kwamba mna mambo mengi ambayo yanahitaji takwimu, takwimu za pato la taifa, lakini vile vile takwimu za pato za idadi ya watu. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba wakati mkiwa ubalozini, pamoja na kwamba tumekupeni jinsi ambavyo mnaweza mkapata information, lakini hamtoacha kuwasiliana na ofisi zetu hizi mbili, NBS na OCGS, kwa ajili ya kupata taarifa zinazohusu pato la taifa, zinazohusu idadi ya watu, zinazohusu uwekezaji, ili kuweza kuchukua na kuzifanyia kazi, kwa sababu jukumu lenu ni kubwa sana na mna mengi ambayo mnahitaji kufanya kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya taifa letu. Lakini vile vile ushahidi wa yale ambayo mtakuwa mnasema huko yanategemea zaidi kuwa na takwimu mkononi, na takwimu mkononi ambazo rasmi ni hizi za idadi ya watu na takwimu zote ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali.